Ukishafika humo ndani hupaswi kuonekana kama binadamu. Unalala alafu unajigeuza sisimizi, ndio unaanza kufanya mambo yako.
Unajigeuza sisimizi. Kwa hiyo unakuwa sisimizi mule ndani.
Yaani ukishakuwa sisimizi unapanda kama kwenye ukuta kama hapo. Unafika kwenye switch, unagusapo kidogo umeme unazimika. Alafu hapo unajigeuza mtu, unajipaka dawa, unawananilii wale watu ambao wako humo ndani. Wakishalala, hata kama unamtaka mtu yoyote, unamtafuta wote wakiwa wameshasinzia. Nilianza kusumbuliwa na wachawi baada ya mwaka mmoja.
Ngoja kidogo. Huyu dada unayemuona hapa alikuwa anasumbuliwa na wachawi na mwisho wake akawa mchawi. Anaruka, anachakula watu kwenye makaburi, anapiga makaburi, anatoka, anafanya vituko vingi tu vya ajabu. Kama wengine walivyokuwa wanatoa ushuhuda hapo, ulivyowasikia wanafanya vituko na kadhalika, naye alikuwa miongoni mwa hao, lakini hautaki uchawi kabisa. Akasikia kwamba ukitaka kukataa uchawi lazima useme yote. Sasa ndio anataka kusema, sema sasa.
Palikuja mdada muda ya usiku saa 9. Akaniita akaniambia uamke, lakini hapa nilikuwa nimeolewa kwa mwanaume. Nikaamka, akawasha umeme, akaniambia muda wako wa kwenda umefika. Nikamuuliza sasa hivi saa ngapi? Akasema saa 9. Nikamuuliza za saa ngapi? Akasema za usiku. Nikasema kwani mimi usiku naenda wapi? Akasema usiniulize maswali mengi. Alikuja na nguo, uto tunguo tulikuwa tweusi, akaniambia ajifunge kanguo kamoja kwenye mkono. Ndio nikajifunga na umu hapa na usoni. Akaniambia tuondoke. Nikamwambia kwani tunaenda wapi? Akanipa mwiko na ungo, akaniambia shika hapo kwenye ukuta. Ndio nikashika kwenye ukuta kuangalia, nikajikuta niko juu. Akaniambia chukua huo ungo uweke mwiko uanze kufanya hivi ndio tuanze kwenda. Nilipokuwa naenda nikasikia baridi, nikamwambia nasikia baridi. Akaniambia kuna mahali utakapofika hapa patakuwepo joto. Ndo tukaenda, nilikuwa niko angani ninaenda, nikaona nyumba. Nikamwambia kwani tunaenda wapi? Akasema hapa tunapoenda tutatua hapo mbele ndo tutaanza kwenda na miguu. Ndo tukatua. Nikamwambia kwani hapa tuko wapi? Akasema hii ni kaburi ya bibi yako na hii ni kaburi ya babako, ni kaburi ya baba mdogo yako. Ndo akaniambia kwamba hapa mbele kuna kaburi ya mjomba wako ndo utakaenda kutoa.
Aka lia kwanza kidogo, upunguze machungu. Alafu sasa unasikia jamani, uchawi ni mbaya. Amepanda ungo juu kwa juu. Wakatua wenye makaburi. Sasa ndio anaendelea na hadithi baada ya kulia, bila shaka aendelee.
Ndo akaniambia, akanipaka dawa kwenye mkono, akaniambia shika hiyo dawa, nikaishika. Akaniambia ukishafika hapo kwenye kaburi ya mjomba wako ndo ufanye hivi, kaburi itafunguka. Ndo nikaenda nikafanya hivyo, kaburi ikafunguka. Akanipa kisu na ungo mwingine. Akaniambia ukikuta jeneza uchukue wa mkono ambao ukutumia ufanye hapo kidogo hivi, jeneza litafunguka. Ndo nikafanya hapo kidogo, jeneza likafunguka. Akanipa kisu, akaniambia ukate shingo uliacha hapo uje na upande mmoja. Ndo nikakata kichwa nikakiacha hapo, nikakiweka juu ya ungo. Ndo nikafanya hivi, ndo kuondoka nikaenda.
Kwa hiyo ukakata kichwa,
Nikakata kichwa nikakiacha, nikaondoka na mwili.
ukaondoka na mwili. Ukaweka juu ya ungo.
Akaniambia mimi nitakutangulia. Nikasema sasa mimi hivi vyote nitavipelekaje? Akasema mkono mmoja utakuwa umekaa kidogo kwenye ungo, kwa hiyo huo ungo utauchukua uweke kwenye hapa kwenye miguu yako. Ndo uanze kufanya hivi mwiko na ungo, ndo uanze kuondoka. Ndo nikaanza kuondoka, nikamwambia sasa mimi nitafikaje nyumbani, sina mtamkuta mume wangu ameshaamka. Akaniambia hapana. Nikafika kwenye mlango nyumbani, akaniambia mimi ngoja kwanza nitangulie ndani, mume wako inawezekana akawa ameshaamka. Na kweli alikuwa amekaa kitandani, akaingia ndani, akazima umeme, akamlalisha mume wangu akalala, ndo akaniita akasema ingia ndani. Nikaingia ndani, akaniambia mtu mimi nitaenda naye, wewe kaa hapo ulale.
Nikalala. Asubuhi mume wangu akaanza kunitukana, akaniambia hivi wewe ni mrofa gani, mbona hata unawi miguu unawi mikono? Nikamwambia mimi nililala nimenawa. Akaniambia sasa wewe umetokaje hapo eti unaenda kulima? Akaanza kunipiga, akaniambia jana usiku ulikuwa wapi? Mimi nikamwambia nilikuwa sipo mahali popote, nilikuwa nimelala. Sasa hapa alipomaliza kunipiga nilikuwa na mimba ya miezi 2. Nikamwagika damu, mwanaume akatoka ndani akaenda. Pakatokea huyo mdada nilikuwa nimeenda naye akaniambia usijali, akanipa kitambaa akasema jipanguse hiyo damu alafu kisha maliza uweke hapo kitandani. Ndio nikajipangusa damu kitambaa nikakiweka kitandani, huyo mdada akaja akakichukua. Sasa muda si muda tulikaa hapo, nikawa naenda tu natafuta. Sasa wakaniambia huyo mdada akaja akasema leo kuna mkutano, inabidi utoke nyumbani kwenu saa 10 ufike nyumbani, ufike kwenye mkutano saa 8 za usiku. Nikasema sawa. Ndo nikaenda jioni kazini, akaniambia mume wangu akaniambia twende kazini, nikaenda. Ipofikia saa 1 nikamwambia mimi napandisha naenda kupika. Nilipofika kutapo nyoka. Hiyo nyoka ikaanza kuniita, ikaniambia Kage, nikasimama. Ikaniita tena mara ya pili, nikasimama. Mara ya tatu nikaitika. Ikasema angalia mkono wako wa kulia, ufanya hivi juu utamwona mtu amesimama. Nikananilia vichwa vyangu chini, nikamwambia hivi wewe unafanya nini juu? Akasema mimi nimetumwa eti wewe ufanye haraka uende, saa zimeenda. Nikasema sasa hivi saa 1 inabidi nifike na nao. Akashuka akasema leta mkono wako, nikampa mkono wangu, akakata kucha moja akaipeleka. Akasema haya wai, sisi tunaenda. Nikaenda nikavaa fasta, nikawa nimeshamaliza, nikaelekea huko kwenye mkutano.
Usiku huo.
Wakaniambia kwamba umechelewa. Wakaniambia hesabu yako moja inaweza sasa hivi urudi kwako, inabidi utafute watu wawili uwalete hapa. Hao watu nikamuuliza kwani mimi nitaenda wapi? Wakaniambia utaenda kaburi ndipo utawatoa hao watu. Ndo nikakaa hapo. Baadaye wakatuchagua, tulikuwa watu 5. Wakawaambia mmoja ataenda Bishangalo, mwingine ataenda nchi anayoijua yeye, na mimi wakaniambia nitaenda Kamuli. Ndo wakanipa ungo na mwiko na kaungo kamoja nitakapo kawekapo mtu. Wakasema haya nenda. Nikaenda peke yangu. Hapo mwanaume ameshanipigia simu akaniuliza sasa hivi saa 6 za usiku uko wapi? Nikasema unitokepo nitoe kelele zako, kwani wewe unaniuliza sasa hivi saa 6 mimi ni mke wako? Akasema kwa hiyo wewe siku hizi wewe ni tapeli la kwenda kwenye miji usiku. Nikasema hata kama naomba ufunge mdomo yako. Hapo nilikuwa angali naenda. Sasa nikasikia baridi kama vile nataka kuanguka. Nilikuwa nimepewa simu nikawapigia washauri wenzangu nikawaambia
Kwa hiyo hapo uko juu ya ungo unaenda hapo.
nilikuwa juu naenda.
Unaenda Mabira.
Wakaniambia baadaye nikawapigia simu nikawaambia mbona nataka kuanguka. Wakasema kuna mtu ambaye anakufuatilia. Nikasema ni nani? Wakasema tutamkuambia ukishafika upaswi kuongea ukiwa juu. Nikatoa chini. Nilipotoa chini nikakuta bado watu wako nje. Nilipokuta watu bado wako nje nikawaambia mliponituma watu bado wako nje. Wakaniambia tumekupa dawa uifanye, wataenda ndani watalala. Nilipoitumia hiyo dawa nyumba ilitetemeka kwa sana, kama vile yani tetemeko la ardhi, watu wakaingia ndani. Walipoingia ndani nikaenda kwenye mlango wao, nikagusapo hivi mlango ukafunguka. Nikaingia ndani nikakuta hapo wanajiandaa kulala. Nikazima umeme wote, nikawaambia hivi nyie watu hizi ni saa ngapi? Wakaniambia eti wewe ni nani? Nikasema ibidi kunijua. Nikasema naomba nyote mfumbe macho yenu na kulala. Na walilala kweli. Palitokea mdada mmoja alikuwa ni mrokore, akaanza kujibizana na mimi. Nikamwambia sasa wewe hayo yote unayoyafanya unafanya kazi bure. Maombi unayoyaomba hayafanyi kazi kwangu. Haya, huyo mdada akasema kwa jina la Yesu hauna mamlaka. Nikasema hiyo jina lako, yani nikasema jina la Yesu halina mamlaka juu yangu.
Nikasema huyo Yesu ulionaye mimi namzidi mara 10. Ndo nikafunga, alafu huyo mdada akalala. Mimi nikaenda nje kwenye kaburi la babake, ndo kumchukua babake nikampeleka. Huyo mdada nilipofika akaniambia Kage, nikasema abe.
Ukamkata kichwa.
Nilimkata kichwa nikamweka kwenye ungo ndo nikampeleka. Haya, nikafika huko akaniambia yote yalikuwa yanafanyika pale nimeyajua. Wakaniambia eti nimeyaona. Nikasema kwa hiyo mlikuwa mnataka nini? Wakasema wewe ndio umefika mara ya kwanza, inabidi urudi tena utafute mwingine. Nikasema mimi nitafikaje, nimechoka. Wakaniambia hamna haja ya kuchoka. Nikarudi tena nikamtafuta mwingine, nikakuta wenzangu wameshafika. Ndo nikaja, wakatupa mtu mmoja tutakayempeleka ndo tutakaye kula. Watu watano. Tukampeleka, aliyempeleka ni mbibi. Akasema kila mtu atapeleka mkono mmoja na mguu mmoja, nyama zote zitakazobakia ni za kwangu. Baadaye ilikuwa saa 9 za usiku.
Yaani unamkatakata yule mtu, ni kila mtu anachukua kipande, anachukua share yake.
Aya, ilikuwa saa 9 za usiku. Huyo mama akaniambia Kage, nikasema abe. Akasema wai nyumbani kwenu, mke wako ameshafika kwa babako. Nilikwenda mkiki mkiki, nikafungua nyumba nikakuta mwanaume hayumo. Nikachukua nguo zake nikazichoma moto. Muda si muda, mama akanipigia simu asubuhi akaniambia uje fasta haraka nyumbani, kuna mtu anakuhitaji. Nikaenda nyumbani. Mama akaanza kuniambia hivi, Kage, tabia zako zimezidi. Kila siku mwanaume anakuja hapa ananiambia eti anakuta kitandani haupo. Nikaacha nimemtukana mama, nikamwambia mama, usiwe unaniambia masuala ya kijinga. Kama wewe unataka kumfuata mwanaume huyu umfuate peke yako. Nikasema tangia leo msio mnaniita, na tena nikisikia mtu ananipigia simu mimi na yeye. Sasa hapo usiku hapo huyo mdada akaja akaniita akaniambia muda umefika twende. Nikasema mimi nimechoka. Akasema sasa umechoka nini? Nikasema nimechoka mimi, kwanza niache nipumzike. Nikalala nikapumzika. Mwanaume akaamka asubuhi akaniambia twende kazini. Nikamwambia mimi kazini siendi, nimefanyaje, nimechoka. Haya. Baadaye usiku tena pakaja mwanamke akaniambia wewe hatukutaki tena, tunamtaka mtoto wako. Nikasema mtoto wangu tena? Wakasema ndio. Sasa hapo mama usiku akanipigia simu akaniambia mtoto wako Oprah yupo anatapika, anaumwa. Nikasema mi nakuja. Nikawa nataka kuja, nikakutana gari njiani. Hilo gari palikuwemo huyo mdada na mwanamke niliokuwa naenda naye, aliyekuwa anatuamrisha kwamba twende kuwatafuta watu. Akaniambia sasa hivi unaenda wapi? Nikasema naenda kumwangalia mtoto wangu Oprah. Akaniambia hamna haja ya kwenda kumwangalia mtoto wako, tulikwambia kwamba wewe utakao unafanya hiyo kazi ukaikataa, sasa tunamchukua mtoto wako. Nikasema kumbe ndo zenu. Nikaenda nikamkuta mtoto yani apumui, hadi akai aongei na mtu. Nikakuta mama ameshavaa nguo na mimi nikavaa, ndo tukaja Nyakanga. Nyakanga wakasema huyu mtoto hatumwezi, tukampeleka Bugando. Bugando tulikaa baada ya miezi miwili, huyo mtoto tunamuuguza. Sasa huyo msichana alinipa namba zake, nikampigia simu nikamwambia mnafanya mambo gani haya? Akaniambia si ni wewe uliojifanya kwamba wewe tunaachia hiyo kazi. Nikasema sawa, mimi narudi, kwa hiyo mnisubiri jioni kama saa 9 ndo tutaenda pamoja. Tukafunga safari tukaondoka Bugando, tukaondoka nyumbani Kinyinya. Nikawaachia akina mama mtoto, ndo nikarudi kwa mume wangu. Bado hiyo msichana akaja akaniambia tuondoke, saa zimefika. Sikukataa, nilienda. Tukaenda watu tukawatafuta.
Kama kawaida, mnapaa, mnachakula makaburi, mnakata vichwa,
Aya.
mnachukua nyama.
Yaani tukisha kutoa kichwa tu, kichwa tutakakiacha hapo, yani tunapeleka mwili kuanzia hapa mpaka chini. Kwa hiyo kichwa ndo tunaacha. Haya.
Na mtu mkimfikisha kule mnamkatakata kwenye grupu kule, mkishamfikisha.
Kuna mashine inayemsaga.
Aha. Anasagwa.
Yani wanamweka kwa amelala, alafu wanamfunika shuka lao, alafu unakoenda huku alafu unaanza kufanya hivyo, wanamsaga. Ndio panatoka nyama. Kwa hiyo hizo nyama zikishasagika zinadumbukia kwenye sufuria la moto.
Ndio kuna mtu anakuwa anazikaanga. Lakini wenyewe hawatumii mafuta, wanakaanga hivyo hivyo, ndani panakuwa pamejaa damu, juu pamejaa weusi. Haya. Baadaye muda si muda, dada akaja, alikuwa ni mchungaji. Akaja akaomba. Huyo dada akatokea muda ya usiku akasema akasema umewaonyesha dawa tuliyoikupa. Akasema utakoma, sasa hivi tunamfuata mtoto wenu. Nikatafuta namba ya dada ilikuwa haipatikani, nikatafuta namba ya baba haipatikani, nikatafuta ya mama haipatikani. Ndio nikaamua huyo usiku niamke nianze kwenda. Nilipokuwa naenda nikamkutana mwanamke akaniuliza, hivi wewe sasa hivi unaenda wapi? Nikasema naenda kumwangalia mwanangu. Akasema geuka urudi ulale, sasa hivi ni usiku. Nikasema mimi silali. Nilipokuwa naenda nikawa nakutana wenzangu wanaenda. Sasa msichana mmoja akaja, alikuwa na miaka 18, akaniambia mimi Kage nimechoshwa. Nikasema umechoshwa na nini? Akasema usiku unaenda, asubuhi unaamka umeenda kazini, ukitoka ndo kwanza pilika hizo za kupika. Sasa mimi nitafanya nini? Nikasema mimi niliamua kukataa, sasa nataka kumchukua mwanangu. Akaniambia na tena kwenye mkutano wameshatangaza kwamba watamchukua mwanako. Nikasema
Ngoja kidogo Kage. Aliyekuingiza kwenye uchawi ni nani? Ni rafiki yako?
Alikuwa sio rafiki yangu.
Alikuwa nani sasa?
Alikuwa jirani yetu.
Jirani yenu ndio alikuingiza kwenye uchawi.
Ndo alinifuata usiku nilikuwa kwa mume wangu, ndo akaniambia kwamba twende.
Okay. Ndio akakufundisha, mwisho mkaanza kupaa na kuanza kula nyama za watu.
Ndio.
Kwa hiyo ukajikuta ile kazi huitaki,
Nilikuwa sitaki, alafu
anakulazimisha uifanye,
alinilazimisha baada ya miezi miwili, lakini mwezi wa 3 na wa 4 mimi niliendelea kama kawaida.
ukawa mchawi mwenyewe. Kwa hiyo ukitaka kupaa juu unapaa tu, unaenda unachukua ungo na vile ulivyopewa unaondoka. Ukienda kwenye makaburi unatua,
Nikienda kwenye makaburi kwanza napita, yani hapo pote panakuwepo kama makaburi, natoka nakuja natoa kama juu ya kaburi, alafu ndo naenda chini, alafu ndo naifungua hiyo kaburi.
unachukua mtu husika. Unakuwa umevaa, unakuwa uchi
Nakuwa sijavaa, lakini nakuwa nimejifunga vitambaa humu na humu na usoni.
na usoni umejipaka mkaa au majivu,
Sio majivu, ni dawa ambao wanakuwa wameikupa.
au umejipaka dawa. Kwa hiyo unakuwa uchi tu ndio unakwenda kwenye makaburi hayo. Aha, kwa hiyo baada ya miezi hiyo na wewe ndio ukawa mchawi rasmi wa kuzunguka.
Baada ya miaka miwili.
Baada ya miaka miwili ukawa mzoefu.
Ndo walipokuja kumtesa mtoto wangu akaanza kuugua. Nikaenda kwa mfumo mmoja, ndo akaniambia kwamba kuna roho za wababu na roho za wabibi zinamfuatilia mtoto wako. Nikasema hapana, kinachomfuatilia mtoto wangu mimi nakujua. Akaniambia ukitaka mimi nikupe dawa ili waache kumfuatilia mtoto wako, ulete 100,000. Ndo nikaenda nikamwambia baba, baba akauza shamba lake. Alipomaliza kuuza hiyo shamba akanipa 100,000, nikampelekea huyo mfumo. Akanipa dawa, akaniambia uende uchimbe mlangoni uweke hiyo dawa. Mtu yeyote yule atakaye kuja kupita kumkutana yule mtoto utakuwa umeshamjua kwamba ni mchawi kwako. Nikaenda hiyo dawa nikaiweka. Mtu yeyote alipokuwa anakuja nilikuwa sioni dalili zake za uchawi. Alikuwa anaingia ndani anamshika mtoto anamwangalia tu anaenda. Labda watu ambao nilikuwa nawagundua kwamba naenda nao ndio nilikuwa nikijua kwamba wenyewe ni wachawi. Lakini wengine tofauti na hao nilikuwa simjui mtu yoyote.
Haya, sasa Kage, hebu tuzungumze mambo ya msingi kwanza. Kwa hiyo kumbe wewe ukawa unafanya uchawi kwa miaka mingapi umekuwa mchawi?
Miaka miwili.
Miaka miwili. Ukiwa unaruka kona moja hadi nyingine.
Ndio.
Na kwa hiyo ukipika chakula ukala cha kawaida ukashiba, unaenda tena kule makaburini unakula na nyama pia.
Wenyewe kule walipokuwa hawana nyama walikuwa na damu. Hiyo damu walikuwa wanaichemsha inakuwa kama soda ya Coca-Cola. Ndio walikuwa wanawekaga kwenye chupa, kwenye glasi, yani zile ambazo zilikuwa sio glasi, labda zilikuwa chupa za plastiki wanazikatamu. Ndio wanakuwekea. Ukienda ukiwa mara ya kwanza unaenda kule, wanakuwekea hiyo damu na nyama za ndani ndizo unakula.
Kwa Kwa hiyo mnakula kabisa kabisa mpaka mnashiba.
Wenyewe sio kwamba eti wakupe ule ushibe. Wenyewe wanakupa nyama kama 5 alafu na glasi 2 za dawa.
Okay. Kwa hiyo baada ya hapo ulitoka kwenye vijiji vyako husika hata bila kuvitaja, ukawa unaingia kwa watu, unaweza kufungua mlango.
Yaani kukuta mtu amelala afu ukafungua mlango.
Ulikuwa unaingia kabisa.
Wenyewe walikuwa wanakupa dawa, unaenda kwenye mlango wa mtu. Unasimama hapo kidogo na wekapo mkono hivi unafunguka, alafu ndo unaingia ndani.
Hata kama kuna grili.
Yaani hata kama kuna mlango wa chuma kama hapo, wewe tu unaenda unagusa kidogo unafunguka unaingia.
Unanyosha vidole vyako hivi, mlango unafunguka wenyewe. Unaingia ndani. Na umeme unazimaje? Unafanya hivi mikono au unazima kwenye switch?
Ukishafika humo ndani hupaswi kuonekana kama binadamu. Unalala alafu unajigeuza sisimizi. Ndio unaanza kufanya mambo yako.
Unajigeuza sisimizi. Kwa hiyo unakuwa sisimizi mule ndani.
Yaani ukishakuwa sisimizi unapanda kama kwenye ukuta kama hapo. Unafika kwenye switch, unagusapo kidogo umeme unazimika. Alafu hapo unajigeuza mtu, unajipaka dawa. Unawananili wale watu ambao wako humo ndani. Wakishalala, hata kama unamtaka mtu yoyote, unamtafuta wote wakiwa wameshasinzia.
Okay. Kwa hiyo unaweza kujigeuza sisimizi. Jamani, sisimizi hizo. Unaweza kujigeuza sisimizi au inzi, vyovyote vile.
Ndio.
Na au panya au siafu, yes, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ukifika mule unafanya unavyotaka. Sasa hawa jamaa, kwa nini nitaka kuuliza swali moja? Kwa nini ufanye kazi kukiwa na mwanga? Mwanga unakuathiri?
Hamna. Ukifanya kazi ukiwa na mwanga, dawa ambayo amekuwa amekupa inakuwa haifanyi kazi kwa wale watu.
Kwa hiyo unaona ndugu zangu, mwe mnalala taa zinawaka. Wakija wanazizima tu wakiamua. Hebu ngoja kidogo. Kage dada huyu hataki uchawi, ndio maana ameeleza yo. Mtu kama anataka uchawi lazima afiche. Ukiona mtu anaficha ficha ujue bado anapenda nini? Uchawi. Lakini ukiona mtu anasema yote ujue kabisa kweli hautaki ule uchawi, hata ukimuombea Mungu anampa rehema. Lakini wengi wanaotoka vijijini huko wanakuja kutudanganya, nenda kwa mchungaji na ukatae uchawi, wanakuja hapa hawasemi kama anavyosema Kage. Kage amesema yote wazi wazi. Wewe nawe unayenisikia, ukitaka kuacha uchawi, sharti la kwanza useme ufunue siri za shetani zote. Ulivyokuwa unakula nyama, unakunywa damu za watu, unakata watu mashingo, unafanya nini, unasaga watu, eleza vyote. Lakini ukificha ficha utabaki na matatizo ya milele. Tujifunze kwa Kage, amesema yote na hataki uchawi.
Hapo mtoto wangu alikuwa na mwaka mmoja, akaanza kuugua. Mimi nikamwambia mama kwamba mwanangu nataka kumpeleka kwa mchungaji Robert. Akasema wewe funga mdomo wako huo. Akasema hiyo Robert ukimwongea tena utaenda uishi kwake akuoe yeye. Nikasema kwa hiyo hapa nimeolewa au? Nikasema niko nyumbani. Hata kama uko nyumbani kwenu, wewe Robert kila dakika unamuongelea sana kama vile unamchukua, ndio maana wanamwambiaga eti yeye ni freemason. Anataka ukuchukua wewe, ukienda tu ujichue unakwenda na maji. Nikasema mimi nikienda na maji ni heri mimi niende na maji ila mwanangu asiteseke hivi. Baba akaniambia ukienda kwa Robert usirudi hapa na mtoto wako. Ukirudi hapa na mtoto wako, mtoto wako ni kumuua alafu wewe ukaondoka zako. Nikasema sasa mimi nitakwenda alafu nirudi mwanangu mmuue alafu na mimi niondoke. Baba akanifukuza akaniambia yani wewe unanijibu hivi. Akasema sasa kama unanijibu hivi Robert ameshakupeleka akili, inawezekana ukawa unamjua.
Akasema toka hapo uende kwa Robert. Akanifukuza nikaenda Kakiro kwa kaka yangu, nikawa nakaa huko. Nilipokuwa nakaa huko, kaka wakampigia simu akamwambia unamtunza jambazi ambaye analala na Robert. Tukija huko unatoka hapa. Haya, baba akachukua kituo, akachukua mtendaji wa Kituntu akanifuata. Akanifunga. Baada ya wiki moja nikawaambia kwamba mimi mchungaji Robert simjui, sijui sura yake, lakini wanasema eti anaomba. Nikawauliza kwani mnataka mwanangu afe? Wakasema akifa sisi tunamzika, hamna shida ya kumzika. Haya, ndo nikakaa Kituntu wiki moja, wakaniamrisha kwamba eti wanilete kituo cha polisi Kayanga. Wakanifuata Kayanga, nikafungwa miezi miwili. Waliponifunga miezi miwili ndo nikatoka. Nikawaambia sasa mimi hapa sikai, mimi naenda kwa Robert. Wakaniambia yani tumekufunga kwa ajili ya Robert alafu unaongea mambo ya Robert hapa. Baba akanifunga kamba akaanza kunipiga. Sapo wakawa wanakuja, pakaja msichana mwingine mmoja akaniambia hizi kamba nazikata, tunaenda sasa hivi, zilikuwa saa 9. Wakanikata, wakanipeleka, wakanipa mwiko na ungo. Tukaenda. Baba akaja.
Mkapaa juu.
Tena baba akaja akaangalia kwenye kamba kukutapo mtu. Akaenda anawaambia watu kwamba mimi ni mchawi, amenifunga kamba akakuta sipo. Haya, asubuhi pakaja watu, palikuja ba mdogo, yani yeye aliitisha watu. Wakaja wakaniuliza hivi usiku ninakuwa wapi? Nikaanza kuwatukana, nikawaambia nyie ni wajinga na tena ni wapumbavu, hamna akili. Nikasema mnaniuliza maswala kama hayo, mimi mtu mwenyewe sijui kama nyie mlikuwa mnaroga huenda nawafuata nyie uchawi wenu. Wakasema sasa utatutambua. Nilikuwa namdai mwanamke na nili hela. Nikaenda nikamwambia huyo mwanamke, nikasema nataka hela yangu, alinipa 8,000. Nikasema sasa hapa mimi naenda kwa Robert. Hivyo mwambia baba, akaninyang'anya mtoto, akasema uendi na mtoto, labda uende peke yako. Nikampigia mume wangu simu, nikamwambia mimi naenda kwa Robert. Akasema ukienda kwa Robert, Robert akuoe yeye, alafu ukae huko uwe mke wa Robert. Nikasema sawa, mimi nitakubali kuwa mke wa Robert. Akaniambia hivi wewe unanijibuje? Akanifuata. Alivyonifuata akanikuta nyumbani, baba na wewe mwanamume wakanipiga eti mimi nakuja kwa mchungaji Robert. Sikuwaambia, asubuhi ndo nikaamka, nguo zangu nilizoweka kwenye mfuko nikazitunza kwa majirani. Asubuhi nikaamka nikaja. Nilipokuwa nafika Kayanga nikawapigia simu nikawaambia mimi niko kwa mchungaji Robert. Wakasema usirudi hapa, uende kwa Robert akuoe, uwe mtoto wake, uwe mke wake, uwe unampikia chakula. Sawa, mimi nikasema mimi naenda kwa Robert. Baba akasema mahali popote utakapokuwa nitakufuata. Uje uniambie kwa wewe na Robert mna mahusiano gani? Ndio nikaja nikafika hapo mapokezi nikamkuta mwanamke mmoja.
Umekuja leo hapa?
Nilikuja juzi ndo akaniambia kwamba angalau umekuja siku nzuri, mchungaji Robert atakuwepo kesho kwenye maombezi. Ndo tulikuja ukasema kwamba tutawaombea watu Jumapili.
Tuliomba Alhamisi ulikuwepo? Okay, ndio tukasema leo tutaomba. Okay.
Haya, watu wakaniombea. Nilipofika hapo mapokezi nikaangalia pembeni nikamwona mtu akanifanyia hivi. Aliponifanyia hivyo nikaendelea kusogea mbele na bado akanifanyia hivi. Walipokuwa akiniuliza hapo watu ambao niliwakuta hapo mapokezi, nilipokuwa nikiangalia pembeni namkuta huyo mtu alikuwa ananipeleka usiku. Ananiambia kwamba usiongee kitu chochote, lakini yule mwanaume akaniambia hivi, moto wa Yesu. Alipokuwa akiongea hivyo nilikuwa sijisikii vizuri katika kichwa changu. Ndo nikaongea yote, baadaye wakanipeleka kwa bibi, wakaniambia utalala hapa, kesho utaamka unatafuta pa kukaa. Tangia hapo tumbo langu lilikuwa haliko vizuri. Nilikuwa nasikia linanisokota, alafu nilikuwa namwaga damu baada ya siku 3. Sasa hivi damu haimwagiki na hivyo vitu sivioni, sioti tena, namshukuru Mungu.